Walimu wa shule za chekechea katika kaunti ya Machakos wanateta wakisema kwamba kaunti imekataa kuwapa kandarasi za muda mrefu, hivyo basi inakuwa vigumu kujiendeleza kimaisha. Na kwa sababu hiyo tunaungana sasa na mwanahabari wetu Kevin Silu kutoka huko Machakos atupe mengi zaidi. Kevin, umegeuzwa mwalimu ama unadondoa tu yanayowakumba walimu? Kazi kwako.
Naam, Lofty, kama vile umesema, kweli sijageuzwa kuwa mwalimu, bali nimedondoa tu kuwapa uondo kamili wa ni kipi ambacho kinatendeka katika uwanja wa Muslim hapa mjini Machakos, ambapo walimu wa chekechea zaidi ya 900 wamekongamana hapa kwa ajili ya ule mkutano wao wa kufunga mwaka. Hivyo basi katibu mkuu wao tutazungumza naye moja kwa moja atueleze labda hali halisi ya kongamano hili. Karibia utueleze hali halisi ya kongamano hili, labda hususan mko hapa katika kaunti ya Machakos leo kufunga mwaka, labda ni matakwa gani ambayo labda mnatetea kuweza kufanyiwa na kaunti ya Machakos?
Kwanza tunataka kushukuru, tunaanzanga na shukurani kwa sababu tumeweza kukutana siku ya leo na tunafurahia kwamba walimu wamekuja kwa wingi, kwa sababu walikuwa wanataka kusikia serikali inasema nini, na tunashukuru kwamba leo serikali iko pamoja na sisi hapa, na walikuwa wanataka kusikia walimu kweli wa serikali itasema nini kuhusu matakwa yao ya mishahara ambayo wamekuwa wakingojea kwa muda mrefu. Scheme of service hatujawahi ipata kama walimu wa Machakos County, lakini tuko na matumaini kwa sababu gavana wetu ametuambia kwamba scheme of service itafika by January. Kwa hivyo kuanzia January tuna expect kwamba tutaanza kupata mshahara mzuri, na walimu wako na mambo mingi sana ya kuongea, kwa sababu wamekuwa wakifinywa kwa mambo mingi wakati wanafanya kazi yao. Wanalipa mshahara kidogo, lakini unapata pia hiyo mshahara inatumika kwa njia zingine kwa wakati wanafanya their work in the classes. Kwa hivyo kuna vitu mingi ambavyo walimu wanauliza. Tunashukuru kwamba classes zimejengwa. Gavana amefanya jambo mzuri sana kujenga classes, lakini matakwa ya walimu ndio imebaki, na wakati itafika, tunashukuru sana January ikifika, tutakuwa tunaweza kusherehekea jambo mzuri sana, kwa sababu gavana ataweza kufanya hiyo kitu vile alisema, kama kweli ana walimu kwa roho yake. Na kwa saa hii tunataka kuongea, walimu kweli wanashinda wakiongea, wengine wanauliza kwa nini hatujaajiriwa. Tuko na walimu wengi hapa ambao ni members wa hii welfare wa walimu na hawajaajiriwa. Kwa mfano, kwa saa hii tuko na membership ya welfare private teachers ambao wako 150 na hawa wengine wa county employed wako 400. Kwa hivyo tunataka kuuliza governor a backup hii welfare na angalie walimu ambao grievances zao, kwa sababu wengi wao tuko nao kwa hii welfare na wanapitia shida nyingi sana. Governor, angalia ndio uweze kuwatimiza matakwa yao, kwa sababu wengine wanaenda nyumbani hawana mishahara, hawawezi enda kwa bank wakauliza loan, kwa sababu wengine wangependa kwenda shule because miaka yao bado ni kidogo, lakini wakiendelea kuserve bila mshahara hawataweza kuweza kwenda shule na kusoma na kuadvance ama kufanya mambo yao ya kujiendeleza. Kwa sababu akienda bank akiuliza payslip akipatikana ni contract ya one year. Saa zingine tunaomba governor, angalia hawa wenye umeajiri pia kwa contract, wapatie contract ya maana, kwa sababu kama bank wataangalia waone 5 year contract, atasema okay, huyu ni mtu ana qualify for a loan, ndio aweze kwenda kuendeleza mambo yake. Mwingine hajaajiriwa na ako na mambo mingi ya kufanya. Tuko na walimu hata wazee wako hapa, na mimi huwa nasikia vibaya sana nikiona walimu ambao wamezeeka na wako wa PTA wako hapo wanaserve mwalimu wa mtoto wa serikali kwa PTA kwa school, a government public school. Ndio unashangaa huyu mwalimu anakaa hapo miaka yote anazeeka, ana mshahara, na saa hizo unajua system, kuna miaka inakubali, kuna miaka haiwezi ikakubali. So kuna miaka itafika upate huyu mwalimu hatakubalika na system. Kwa hivyo tunauliza governor, rescue hawa walimu. Ni wamama wengi wao, tuko na almost 99% wenye wako hapa members ni walimu, na walikupigia kura na wanakuomba next year before the next financial year and before next AGM.
Tunaomba tusherekee pamoja na wewe kwa huu mkutano.
Naam, asante sana. Ni walimu wa chekechea hapa kaunti ya Machakos kutoka kaunti ndogo 9 kaunti ya Machakos, ambapo wameweza kupeana lalama zao kwa kaunti hii na hususan kwa uongozi wa kaunti hii chini ya gavana Wavinya Ndeti. Ni hayo kutoka hapa kaunti ya Machakos. Ni la ziada ila kurudisha usukani kwako Lofty.
Shukran sana Kevin Silu kwa taarifa hiyo. Jamani, tunaomba walimu waweze kushughulikiwa kabla.